Angalia. Ngojea, ngojea. Ngojea, ngojea. Haya, twende. Twende Derek. Twende Derek. Twende, twende. Hapo hapo. Enda ukiangalia Derek. Kama wana. Twende. Twende, twende. Haya, kidogo slow kidogo slow kidogo slow kidogo. Wacha tu wapite. Slow tuwangojee wale. Slow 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 slow. Slow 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 tuwachukue. Songa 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 songa. Kuja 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 kuja. Hapo hapo. Hapo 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 wewe. Hapo hapo.
Yes. Naomba Pastor Benjamin atuongoze. Sisi ni wana kahawa bodaboda, na leo tuko na assignment ya kufunga vifo maovu kwa motorbike. So tunapoomba ungana nasi, watu wa Githurai, watu wote wa motorbike, karibuni.
Asanteni sana wanabodaboda wote Kahawa Wendani, Githurai. Tunawaalika mara tena katika mkutano huu wetu ambao tunazunguka tukitakasa maeneo haya ambayo tunafanyia biashara, ili Mungu wa mbinguni akaweze kututangulia, akaweze kutulia tunapofanya kazi hii ya biashara ya bodaboda katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaongozwa na mstari ulio katika kitabu cha Wafilipi 4:6. Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, lakini kwa kila jambo kwa kuomba na kusali. Biblia inasema na haja zenu zijulikane kwa Mungu. Kwa hivyo wapendwa, ningependa tuunganike pamoja badala ya kujisumbua kwa sababu ya ajali mingi zenye zimekuwa zikifanyika katika barabara hii ya Thika Road na maeneo mengine yote yenye tunafanyia biashara. Tumekuja siku ya leo tuweze kuinua jina la Mungu, tuweze kuliitia jina la Mungu, maana Biblia inasema yeyote atakayeliitia jina la Yesu ataweza kuokolewa. Kwa hivyo wana bodaboda wote Wendani Githurai, ningependa siku ya leo tuweze kuchukua wakati huu tuliitie jina la Yesu, na tuna hakika ya kwamba tunapofanya kazi hii, mkono wa Bwana, mkono wa Jehova utaenda kuwa juu ya maisha yetu. Kwa hivyo ningependa tushirikiane pamoja kwa dakika 2 tuweze kuliitia jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuinue mkono yetu mbele za Bwana, tumwambie Karoda, Jehova tawala Kahawa Wendani, Jehova tawala Githurai, Jehova tawala maeneo yote.
Tunayofanyia biashara katika jina la Yesu. Baba, tunakuita Mungu wetu, tunakuita Emanueli, tunakuita Muumba mbingu na nchi, tunakuita katika jina la Yesu Kristo. Katika maeneo haya ya Ndikani, hapa Thika Road, tunainua jina la Yesu, tunainua bendera la Yesu, tunaangusha kila ngome, tunaangusha kila mamlaka, tunaangusha kila utawala katika jina la Yesu Kristo. Tunakuita Baba ukatawale, tunakuita Yesu ukaonekane kwa wanabodaboda wote, fanya kazi wanapopitia maeneo haya. Tunatangaza ulinzi wa Yesu, tunatangaza jina la Yesu, tunaambia wote Baba wanaotumia barabara hii, aidha kwa miguu, kwa magari yao, tunaomba damu ya Yesu wafunike. Kwa sababu hii Yesu Kristo mwana wa Mungu uliweza kudhihirishwa ili ukaharibu kila ngome za yule mwovu ibilisi. Asubuhi ya siku ya leo tunaomba Baba ukadhihirishwe, tunaomba Baba ukaonekane katika barabara ya Thika Road, katika maeneo ya Ndikana pamoja na Kahawa Wendani na Githurai. Tunaomba Yesu shetani siharibiwe, tangaza siharibiwe, tangaza siharibiwe. Haribu madhabahu ya giza, haribu madhabahu ya umwagikaji wa damu, haribu madhabahu ya vifo katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba, tunatia wakfu mji huu, tunatia wakfu maeneo haya, tunaliinua jina lako kwa jina la Yesu Kristo. Baba,
Kazuri sana. Sema kitu.
Yesu Kristo, tunapotangaza kazi zote za yule mwovu ibilisi siweze kuharibiwa katika maeneo haya kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa mamlaka na uwezo uliotupa kwa jina la Yesu Kristo. Asante maana tunapotia wakfu barabara hii kwa kumwaga mafuta haya, ninajua ya kwamba neno lake linasema the anointing is able to break every yoke in the name of Jesus. Through this anointing, I'm pouring right now. I'm destroying any works of darkness. I'm destroying right now any evil altar in this area. In the name of Jesus.
Sema yo. Sema yo.
Therefore, my Father, I declare the Lord is protected.
Daddy.
The Lord is saved. In the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Ghost. Somebody shout yes. Somebody shout yes. Somebody shout yes. In the name of Jesus. Tunatangazia kwamba hakuna ajali tena. Tunatangazia kwamba hakuna umwagikaji wa damu tena. Tunatangaza kwamba hakuna vifo kwa watu wa bodaboda tena, maana haya mafuta imepunja kila laana, haya mafuta imepunja kila hukumu, haya mafuta imepunja kila madhabahu ya giza. Tunatangaza yote imetendeka katika jina la Yesu Kristo. Mtu pigia Yesu makofi na useme amen. Sema amen.
Asante sana wachungaji, wanatupeleka mzuri sana.
Kuja kuja.
Naomba ya kwamba mtu asipite mtu wa vyombo na huyo.
We, zunguka hivi haraka.
Sasa nataka mtu wa vyombo akuje, hao wengine wawe nini? Kuja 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 kuja. Eh?
Zunguka zunguka haraka.